Asalamu alaikum Nasoro.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Idi ndo hii hapo.
Idi kwa mimi bado, Idi mimi kesho.
Idi we kesho.
Maana yake leo sisi tunafunga siku ya 30, jana 29 mwezi hujaonekana. Kwa hiyo sisi hapa tunafungua kesho. Kwa hiyo wapo wengine Idi leo. Kwa hiyo wao waache washangilie Idi leo, sisi zamu yetu ya Idi kesho. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamuomba Mwenyezi Mungu atubariki Idi iwe kesho.
Sawa Nasoro, turudi sasa kunako michezo. Young Africans anapoteza alama 2 kwenye kiwanja cha Sheikh Amri Abeid dhidi ya TRA. Lakini Simba Sports Club naye anapoteza alama 2 kwenye kiwanja cha CCM Kirumba pale Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Wanasema hawa ni mapacha wa kufanana, hata matokeo yao yanakuwa mapacha vile vile.
Ujue mnapenda sana kutufananisha sisi na Simba na kati vitu viwili tofauti. Simba kama Simba, sisi kama sisi. Sawa, ujue uzuri wake kuna kitu kimoja. Simba walikuwa wanasema Yanga wanapunguza pointi wakiwa kitandani wamelala bila kucheza. Maana walikuwa wanahesabu bado moja, bado mbili, wapo kitandani wamefanyaje? Wamelala. Jana wameenda kucheza, wameenda kuiona ligi. Si ushaelewa? Sasa sisi tunawaambia bodi ya ligi na shirikisho. Jana baada ya kucheza Simba wamechoka sana. Wasubiri tena. Wapumzike tena kwa sababu si wana tabia kupumzika pumzika. Kwa hiyo wapumzike tena, wakae, sisi tucheze mechi mbili, alafu yeye aje kucheza tena.
Unataka Simba waendelee kupumzika.
Kwa sababu ujue unaenda wewe ukiwa na watoto wawili, mmoja unaishi na mtoto asiokuwa na baba, mmoja unaishi na mwanao, basi inabidi utende haki. Ukiwa unampenda mwanao, alafu mtoto wa kambo umpendi, alafu hujui kama mwanao pengine shoga. Hilo ndio shida. Kwa hiyo bodi ya ligi walikuwa wanambeba Simba, hawajajua kama Simba sio riziki. Jana ndio wameenda kuona kuwa Simba sio riziki. Mtoto anabebwa ila abebeki. Mimi nimekuambia kama tunabakishwa Yanga na timu zilizobaki kwenye ligi, Yanga anaenda kuwabaki tubaki bingwa mara 5. Ila kama wataendelea kuingilia watu ambao hawapo kwenye ligi, sisi tunaenda kupokonywa nani ubingwa. Sisi ubingwa tunataka kupokonywa kilazima, sio quality za timu tunaoshiriki nazo. Timu tunaoshiriki nazo sisi hawana quality ya kwenda kucheza na Yanga.
Yaani
Wewe kaangalie, Yanga inapangwa baki tubaki kila siku. Yanga inaenda kucheza zofu hali, lakini timu ya kwenda kuifunga Yanga hakuna. Mtu kakaa wiki mbili na nusu hajacheza mechi. Jana anaenda kwenda kumshinda, kwenda kumfunga Pamba.
huu ndo ugumu wa ligi.
Na kuna moja ile ilikuwa sio offside, na kama refa angeacha Pamba alikuwa anaenda kupata chuma cha pili. Hiyo ndo kwa vile mwamuzi na kashaambiwa hii mechi Simba ashinde, hilo ndio imeshindikana. Kila mtoto akibebwa ibebeki, ameenda kumwaga sare.
Nasoro, kwa haya yanayotokea ndio tunatafsiri kwamba ligi yetu ni ngumu.
Jana sio ligi ngumu. Ligi nyepesi kwa Yanga Afrika. Ila Yanga analazimishwa ligi ionekane iwe ngumu.
Kivipi?
Jana katika shabiki wa Simba na bodi ya ligi walioumia zaidi bodi ya ligi Simba kusuluhu kuliko shabiki wa Simba.
Yaani bodi ya ligi ndio inaumia?
Nimekuambia jana shabiki wa Simba na bodi ya ligi aliyoumia zaidi bodi ya ligi Simba kusuluhu kuliko Simba.
Yaani wanaumia kwa sababu ya nini?
Bodi ya ligi sio wanataka Simba awe bingwa. Shirikisho ndio wanataka awe bingwa. Sasa kama Yanga anapoteza na yeye anaenda kupoteza, unategemea ataenda kuchukua ubingwa? Tunawaambia wamebugi. Mwisho mechi ya Dodoma, mwisho mechi ya Mtibwa. Wajipange mwisho mechi ya Mtibwa. Kama tukienda kupata tena sare mechi ya Mtibwa, hakuna mechi tunaenda kupata sare au kwenda kupoteza.
Unasema mwisho mechi ya Mtibwa.
Mwisho mechi ya Mtibwa, ukiona tumeenda kumwaga sare, hatujafungwa, tumemwaga sare, ndio mechi ya mwisho kwenda kutoa sare.
Kwa nyingine zote unaitabiria Young Africans ushindi.
She wangu, zingekuwa mechi zimebaki tubaki kama hivyo walivyotupangia zinaendelea, sisi tungekuambia ubingwa unaenda kupoteza. Hiyo ikiisha mechi ya Mtibwa tunaenda break.
Wachezaji inabidi waende wakatumikie timu ya taifa.
Sisi tukitoka break si wachezaji wetu washapona baadhi. Tunarudi vile vile, tunarudi wapya. Hapo ndo shughuli hapo, atamkanyaga mwanawe kamkusudia. She wangu, naona tena Simba anaenda kupoteza mechi nyingine. Hii kanayo. Si wameanza, si tunakuja. Tumejua kitu gani wanafanya na sisi tunaenda kufanya. Ila umeona hapa? Sisi tumetulia kimya. Baadaye hatutaki kuambiwa GSM kazamini timu nyingi.
Baadaye hatutaki kuambiwa tena GSM wanaharibu mpira wa Tanzania. Wameanza, tunaenda kumaliza.
Wapo wanaolalamika kwamba mechi yao mmeicheza dhidi ya Pamba,
Wewe mtu anakuambia sisi tunacheza mechi yao, waambie hawana akili. Kwa sababu sisi tunacheza na watu wanne kwenye mechi moja. Tunacheza na Simba, tunacheza na bodi, tunacheza na shirikisho. Ila bado wanashindwa kutufunga. Ila bado wanashindwa kutufunga. Mpaka leo wanaitafuta timu ya kuifunga Yanga. Lakini ndani ya ardhi ya Tanzania bado haijapatikana. Mechi ya TRA tumeenda kutimiza mechi ya 25 bila kupoteza. Yaani tumekaa mwaka mmoja na nusu hatujafungwa kwenye ardhi ya Tanzania. Na ndio tunaenda kukifanya kwa Mtibwa. Tunajua tunakwenda, wachezaji wetu wamechoka sana. Tunaenda kwa kosa fuadi wote mbele. Tunaenda kucheza na Mtibwa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu hatapenda, atakuwa upande wetu, tutaenda kushinda hii mechi.
lakini imekuwa ni furaha kwako baada ya Simba Sports Club kupoteza alama mbili.
Mimi sina furaha. Mimi nilitaka afungwe.
Ulitaka afungwe, ile haitoshi.
Yeah. Mimi sijapata furaha, mimi nilitaka afungwe kwa sababu siku zote hata kwenu ukimuona mtoto anadekezwa basi anakuaga hana akili. Ukimuona siku zote mtoto anaodekezwa basi ujue huyo mtoto hawezi kuwa na akili, anakuwa taira. Ndio maana sawa na Simba wanadekezwa sana na bodi ya ligi na shirikisho. Ila taira kama uliona hapa Yanga kapangiwa mechi dabo dabo kusudi apoteze, yeye akae aangalie Yanga kapoteza, akija ashinde. Kaja kucheza na yeye kaja kufanyaje? Kaja kupoteza yale yale. Yaani pipa na funiko. Ndio maana nikakwambia mechi ya jana Simba kusuluhu wameumia zaidi bodi ya ligi na shirikisho kuliko Simba.
Lakini hayo yote mnamwambukiza na Azam Football Club, naye pia amesuluhu.
Azamu kusuluhu kazoea, kwani ya kwanza timu inaongoza kusuluhu Tanzania Azam sasa hivi. Kwa hiyo Azamu hiyo kawaida. Sisi tunazungumzia sisi, mimi nazungumzia mtu anaenda kulazimishwa kusudi apewe ubingwa na hadi kualita kuchukua ubingwa ana. Jana unaona Kobisi kaenda kuwafungisha Simba.
Kobisi kaingiaje tena hapo Nasoro?
Kwani hata Kobisi naye alipewa gari?
Sijakuelewa Nasoro.
Wewe utanielewa, ila katika watu waliopewa gari na Kobisi naye alipewa gari. Jana Kobisi kaenda kuifungisha Simba.
Kobisi yupi? Yaani sijakuelewa Nasoro, natamani nikuelewe.
Wewe utanielewa, lakini mimi nilikwambia jana Kobisi kaenda kuifungisha Simba.
Kwenye mazingira yapi?
Wajitahidi wampe mazoezi Kobisi, ataelewa kudaka.
Nazungumzia tukio la faulu kwa upande wa Simba ambalo lilizaa goli kwa Pamba Jiji.
Yeah, kama Kobisi angekaa vizuri singekuwa goli lile. Ila Kobisi kaenda kufanya hivi mpira umeingia golini. Na ndio maana nikakwambia hata Kobisi alipewa gari. Walijua kipa bora kumbe Kobisi.
Unazungumzia magari aliyoyatoa Jayrutty.
Mimi sijamzungumzia Jayrutty. Shehe wangu anataka kunigombanisha na yule mtu. Mimi nimekuambia hata Kobisi alipewa gari. Na Kobisi angedaka vizuri Simba jana isingepoteza mechi. Sasa Jayrutty unanitajia wapi shehe wangu?
Okay, Nasoro, kamati ya masaa 72 tayari imeshatoa hukumu kwa matukio kadhaa ambayo yalitokea kwenye mechi zilizochezwa. Mechi ya Young Africans dhidi ya Azam, mwamuzi amelimwa tayari, kashapata hukumu yake. Lakini mechi ya Singida dhidi ya Simba Sports Club, mwamuzi pia ameshapata adhabu yake. Kwa namna ukiziangalia Nasoro, ni haki bin haki.
Hapa hakuna haki na wala hakuna masaa 72. Kwa sababu masaa 72 tokea mechi ya Simba na Singida mpaka leo bado masaa 72. Huu si uni. Masaa 72 ipo kwa ajili ya kuibeba Simba. Na vigezo vya kuongea navo. Mechi ya Yanga na Namungo, refa alisema kainyima Namungo penalti moja, si ndio? Yule refa akashushwa daraja. Jana masaa 72 wanasema wamemfungia mizunguko mitatu. Refa aliochezesha mechi ya Simba na nani? Na Singida. Kakata penalti ngapi? Kakata penalti mbili. Kwa hiyo alokata penalti moja kashushwa daraja. Alioinyima Singida penalti mbili kanyimwa mizunguko mitatu. Wewe unaona hapo sahihi hapo? Kwa nini alokataa mechi ndogo, alokataa goli moja ashushwe daraja, alokataa goli mbili ajue mizunguko mitatu? Wewe uone kuna fair fulani inatafutwa. Na hii sio kwa marefa, imekuja mpaka kwa wachezaji. Mchezaji wa Yanga Ibrahim Bacca kafanya makosa akafungiwa mechi 5 na faini milioni 1. Mchezaji wa Simba kafanya makosa akafungiwa mechi 3. Na ndio maana tunakuambia Bodi ya ligi na TFF wapo upande wa Simba kwa sababu hata vitendo vinaonekana. Angalia hata kwenye kufungia watu. Angalia hata kuwafungia hizi mechi za marefa wanaochezesha mechi za Simba na Yanga, waangalia wa marefa wanafungiwaje. Mechi ya Namungo na Yanga unaambiwa refa kainyima Namungo penalti moja. Kaambiwa achezeshi tena, kashushwa daraja. Yaani kashushwa daraja kabisa, ligi kuu hatakiwi. Kakataa penalti moja. Alokataa penalti mbili kaambiwa mizunguko mitatu. Maana tutacheza mzunguko wa kwanza, maana tunahesabiwa mechi ya Simba. Jana si Simba amecheza mechi moja. Bado mechi mbili za Simba refa karudi tena. Yule kule kashushwa daraja. Hapo unaona kuna haki?
Adhabu hazijakuwa sawa.
Hapa kuna haki. Ibrahim Bacca kafungiwa mechi 5, Mwalimu kafungiwa mechi 3. Kanuni gani? Ukisoma kanuni yao 2026 ibara 20 mpaka 21 hakuna mechi 3. Kasome ibara yao. Sawa? Kasome ibara yao ya hii ya bodi ya ligi walitoa wenyewe kuanzia 20 mpaka 21. Mchezaji ataupiga, mchezaji atautukana, sawa? Mchezaji atafanya vurugu uwanjani anafungiwa mechi 5, faini milioni 1. Hii ya mwalimu ametoa kanuni gani? Kwa sababu ukienda kwenye ibara yao ya 20 mpaka 21 adhabu ya mwalimu haipo. Na mpaka leo hajatoka kutugia jibu. Hapa ndipo tunazungumza, wenzetu wanafanyaje? Wanabebwa, ila watu ila sasa shida mtoto anaobebwa wenyewe hanisi.
Maneno makali sana Nasoro.
Sio maneno makali. Hata wewe ndani ya nyumba yako kama unaishi na mtoto wa kambo na mwanao, wapende wote. Ukipenda mwanao peke yako huwezi kujua pengine mwanao shoga. Ndio hili tunaenda kuona.
Young Africans mnajihesabu kama watoto wa kambo.
Hatuna ndugu sisi. Kama Yanga inaenda inashindana na timu za ndani ya ligi, Yanga bingwa tena. Yanga anashindana na watu wengine hawapo kwenye ligi. Sasa unaona ule mpira wote anapamba kuchukua ubingwa. Wewe mtu wa mpira, unapenda mpira na una vinasaba. Je, ule mpira uliouona jana wa kutaka ubingwa?
Mimi nitasema ligi ni ngumu ya NBC.
Ligi ngumu. Pamba na Simba nani kapiga shoot on target nyingi? Basi hapo umeganda, jibu nipi?
Shukrani Nasoro.